Mzigo unaanza kwa kutuonesha watu wapo kwenye huba zito sana, na Nathan anaulizwa atakula kabla ya kula, ila mchizi anataka kula kabla, maana wazungu wamemjaa kiunoni, ila mtu mwenyewe anayetakiwa kuliwa anaonekana kukosa pumzi. Hebu tujue yote yalianzia wapi. Nikusanue kitu kimoja, angalia mzigo huu hadi mwisho, kuna vocha za kumwaga. Kikubwa spidi yako ya kuingiza vocha, na ukiwahi niambie kwenye comment hapo. Wa kwanza kuna zawadi yake nyingine pia. Let's go. Sasa tunatupa mwanzo na kumwona Vera anashuka kwenye gari na kuna vijana wanamsogelea, ila yeye leo anawaambia arekebishi taa ya gari lake na pia hana hela ya kuwapa. Vera kila anapokuja hapa huwaga anawaruhusu vijana hao wamuoshee gari lake au kumfanyia marekebisho ya gari, ila leo kaja na harakati zingine, ila vijana hawataki kumuelewa bosi wao. Anatoka Nathan na kujifanya kama Vera ni mpenzi wake ili wauni wache kumsumbua bidada, ila kumbe wawili hawa ndo kwanza wamekutana leo na wakajitambulisha na kupeana namba za simu wakaagana. Nathan na Vera wakawa wapenzi rasmi, na Nathan anamsifia mkewe ni mzuri na anataka siku zote aendelee kuutunza uzuri wake, asifanye kazi ngumu za kujichosha, na akitaka atamwajiri mpishi ili Vera tu asije akachuja hata mara moja. Baada ya hapo wakapinduka. Mapema asubuhi Nathan anamwambia Vera amemwandalia msosi mzuri na ataupenda. Vipi, upo tayari kuonja msosi huo? Vera akasema yes, na Nathan akaosha kijiko na kumpatia Vera huku anamuuliza yupo tayari kutesti msosi huo, na alipofunua Vera akapigwa na mshtuko, akuamini alichokiona ndani ya hotpot. Kumbe ni pete bana. Nathan anataka kumuoa Vera. Kwa hiyo utakuwa mchuzi wangu wa milele chef. Vera akasema ndiyo, naahidi kufanya kila moment tunashiriki maisha ya kukumbukwa na mazuri. Na Vera akaveshwa pete bana, huku mabusu mengi na makumbato. Hii hapa ni recap ya What I Ordered. Nikusii tu uendelee kuitazama mwanzo hadi mwisho. Baada ya miaka kadhaa mbele, Nathan na Vera rasmi ni wanandoa. Nathan anamwambia Vera afanye haraka, wanachelewa, na Vera anasema anakuja, yupo tayari, huku anamuomba msamaha mume wake kwa kuchelewa. Nathan anamshangaa mkewe kwa muonekano wake na mavazi pia, ila Vera anajiona yupo sawa tu, ila mchizi analalamika baada ya kumuoa tu ameanza kuvaa nguo hizi. Vera anamwambia hakuna kitu kibaya kwa yeye kuvaa hivi. Nathan anamsisitiza hawezi kwenda out amevaa nguo kama wanaenda kanisani vile. Itakuwaje marafiki zake ambao hawajamuona baada ya kuolewa? Anategemea watasemaje baada ya kumuoa leo kavaa hivyo? Vera anasema yeye hajali kuhusu wao, watamdhania vipi, maana yeye ni mke wa mtu sasa hivi. Asitegemee kumuona anavaa nguo kama yupo single vile. Mimi ni mume wako, unatakiwa kuvaa nguo za kunishawishi mimi. Basi fanya kwa ajili yangu, unajua nini nataka? Vera anamjibu hawezi kufanya hivyo kwake, hivyo waondoke tu, wanachelewa, aache malalamiko. Nisikilize, nisikilize. Mimi niliona kitu kwako kabla sijaamua kukufanya uwe mke wangu. Okay? Unatakiwa urudi nyuma na uwe yule mwanamke niliyekutana naye kabla ya ndoa. Hivi unajisikia unachoongea mwenyewe? Kuna shida gani mimi nikivaa hivi? Hakuna kitu kibaya nikivaa hivi mimi. Ulitegemea mimi mwanamke niliolewa kuvaa nguo kama mwanamke aliye single? Hapana. Natakiwa kuwa tofauti kati ya kule na hapa sasa hivi. Vera akamwambia mume wake waondoke, naye akafunga mlango na kuondoka. Huku Nathan amebaki kushangaa tu, ila Nathan kama yupo sahihi hivi kwa namna fulani, maana sisi wanaume tunampenda mtu kutokana na kitu fulani alichokuwa nacho. Sasa ikifika mahali kile kitu hatukioni, inakuwa inatukata sana. Mfano mtu anampenda mwanamke mwenye komwe. Hivi sasa wapo kwenye mahusiano, mdada muda wote komwe analifichaficha na ushungi tu, inaboa sana. Nathan yeye alimpenda Vera kutokana na uvaaji wake, ila sasa hivi anatuvalia manguo kama mama mchungaji Selina. Nathan akatembelewa na mchizi wake Patrick, wanapiga stori na Patrick anasema mademu watakuja kumuua, maana utasikia Patrick nakupenda, Patrick utakuja kuniua wewe, mara Patrick hivi. Vera akamletea kinywaji Patrick na Patrick anamshangaa Vera kwa mavazi yake. Imekuwaje sasa hivi avae hivi? Maana hajamzoea kwenye pigo hizo. Hata jana alimuona kwenye pati yake, alimshangaa. Nani anaweza kudhania angerudi na kuwa chini kiasi cha kuvaa hivi? Hiko kaka ndio ninachopitia baada ya kufunga ndoa na Vera. Amebadilika kuwa Vera niliyempenda hadi kuwa huyu wa sasa. Patrick anamshauri Nathan aongee naye maana muonekano wake sio mzuri. Ila Nathan anamkatisha na kusema sijaongea naye kuhusu hilo jambo, ila hataki kunisikiliza kile ninachomwambia. Madai yake anasema havai kumvutia mtu, ila mimi nataka avae ili anivutie, ila wapi. Patrick akabakia kucheka tu jinsi mchizi anavyolalamika. Nathan akamfuata mkewe rumu na kumuuliza kama pesa aliyomtumia ameipata. Vera akakiri amepokea milioni 6, ila za kazi gani? Okay, nataka uende shopping ukanunue nguo mpya, nguo mzuri ili kubadilisha muonekano wa kabati lake, hivyo akatumie pesa hizo. Vera akamjibu Nathan kwanza atazirudisha pesa zake, Ili Vera aliyemuona huko nyuma sio huyu wa sasa hivi ambaye ameolewa tayari, na mwisho hawezi kufanya kitu chochote kwenye mwili wake, maana mchizi alitaka akafanya hata surgery ili aonekane kipotable fulani. Mchizi alipoona mambo magumu akamsihi hela azichukue tu kwa ajili ya matumizi yake, afanye kila anachotaka, ila yeye kikubwa anataka mkewe awe na muonekano wa kumshawishi na kumpa hamasa, sio anaonekana amezaa watoto watano hivi. Nathan yupo kwenye gari anamwiti Vera, ikapita pisi moja kali mbele yake. Hivyo ndo vitu anavyovipendaga, anajipigia mipasi yake vizuri, sio Vera anavyomvalia. Vera ameingia kwenye gari anamwambia Nathan pole kwa kumsubiri, ila Nathan yeye anaangalia pisi tu. Vera anamuuliza unaangalia kitu gani, na mchizi anamjibu beautiful. Anamshukuru muumbaji wa ile pisi, ameifinyafinya vizuri, sio poa. Vera akamuuliza maneno haya anaongea Nathan mbele yake, vipi, unafahamu yule pisi anapokaa au anakaa kwenye apartment hizi zetu? Mchizi leo akafunguka akasema ukweli kwa Vera, sikagoma kubadilisha muonekano wake, hivyo yeye anaangalia vitu vyake anavyovielewa, ajiangalie yeye alivyovaa. Vera akaanza kulalamika na dharauliwa kisa demu mwingine mbele yake. Kweli Nathan anamsia abadilike basi kama ana mind. Sasa leo Nathan anabadilisha picha yao ndoa kwa kuishusha chini na kuiweka picha nyingine, huku Patrick anashangaa kumbe Nathan kaita demu aje nyumbani kwake, hivyo hataki huyu demu ajue kama ameoa. Na hatimaye manzi akafika, na hawakutaka kupoteza muda, wakachoma zao ndani, huku Patrick akila kwa macho tu na huku akimwambia Nathan akaipige mpaka ichanganyikiwe. Na hapa ndipo mwanzoni tulipomuona Nathan yupo na huyu manzi alipoambiwa atakula kabla ya kula, na mchizi Nathan akutaka kupoteza muda, akataka kuipiga mpaka ichanganyikiwe hii pisi. Na mara pap demu akaanza kukosa pumzi, inaonekana kama ana tatizo la pumu hivi. Na Nathan anamuuliza vipi, yupo sawa? Bidada anaonyesha kidole kuashiria inhaler yake sehemu iliyopo. Patrick, Patrick. Nathan akashuka chini faster. Patrick anamuuliza mbona katoka mapema kiasi hiki, kumaanisha amemaliza show tayari kwa mtoto mzuri. Ila Nathan akamjibu hapumui. Ila Patrick akajua utani, akamwambia baada ya show hiyo lazima mtoto asipumue bana. Nathan anamsisitiza Patrick kuwa yule manzi hapumui, hapumui. Ndio Patrick akajua ni jambo la serious. Nahisi anapumu yule, nimekuja kutafuta hela yake ila siioni. Kaka, hatujafanya kitu chochote, tunaanza kupiga kiki tu. Ndio akaanza kukosa pumzi huko. Yupo juu huko. Vipi, amekata moto au? Nathan anasema hajui kama mzima au la. Na mara honi ya gari inalia kuashiria Vera anarudi. Nathan akachanganyikiwa kinoma, maana Vera aliaga atatoka siku 3 huko alipoenda. Iweje leo wao amerudi nyumbani? Wakaanza kuulizana wanafanyaje kuepusha msala huu wa Hussein Machozi kafia geto. Patrick akamwambia Nathan aende juu akamwhamishie chumba kingine, huku yeye anamzugazuga Vera hapa chini. Vera anamuuliza Patrick mume wake yuko wapi? Mchizi anajitafuna tafuna tu, mara anaumwa yupo juu amepumzika, hataki usumbufu, hivyo amwache alale. Na Vera akaona mkoba wa kike ndani, Patrick akakosa jibu la kutoa, na Vera akasema Nathan kamleta mwanamke ndani, tena kwenye kitanda chao cha ndoa. Vera tulia, relax, tunaliongea hili. Vera akamwambia ampishe njia, mchizi akakaza akapewa kofi na akaachia njia. Vera akaingia chumbani na akamuuliza Nathan amesubutu vipi kumleta mwanamke mgeni nyumbani na kulala naye kwenye kitanda chao cha ndoa. Nathan hana cha kusema na Vera akataka kupanda kitandani amfundishe adabu mchepuko, ila akadako na kuambiwa amekufa tayari. Vera akajua utani na Nathan akasema amekufa tayari huyo, ndio Vera kuamini sasa. Na Patrick amesema amejuaje kama kakata moto, ndio Nathan anasema aliporudi amemkuta hapo moi. Vera akapanda kitandani na kupima mapigo ya moyo ya mchepuko, ila akaishia kupiga ukunga mmoja mkali. Wakashuka chini na kuanza kujadiliana wanafanyaje sasa kukwepa msala huo mzito, maana kuna mwili umelala huko juu. Wanatafakari wanafanya nini kabla polisi hawajashirikishwa jambo hilo. Umethubutuje kumleta kahaba ndani ya nyumba yetu? Nathan akamjibu Vera, kwa sababu wewe umegoma kunipatia vitu vyangu, ndio maana nimefanya hivi. Wewe ndio sababu ya kufanya hivi. Vera anamlalamikia Nathan anapata wapi nguvu na ujasiri wa kuongea hivyo sasa hivi. Ila kama wewe Vera ungekubali kuvaa nguo ninazozipenda mimi, haya yote yasingetokea. Ila wewe ndio chanzo. Na wakaanza kurushiana maneno, kila mmoja anamtuhumu mwenzake ndio chanzo. Patrick akawatuliza na kuambiwa focus na jambo lao. Nathan akatoa wazo aipakie maiti na kuitia kwenye begi na kwenda kuitupa huko. Vera akapinga vikali wazo la Patrick, akamwambia atulie, kwani sasa hivi wapo wanatafuta option ya kufanya. Ila sio wazo baya kama wakimkata vipande vipande na kuvitia kwenye begi, na kwenda kutupa. Atajua nani? Au tuchukue mwili na kwenda kuutupa darajani hivi uanguke chini na simu yake tukaitupa kupoteza ushahidi. Ila Nathan anasema shida ni rafiki zake wanamjua yeye na anaamini aliwaambia kuwa anakuja hapa mapema. Ila Vera anamwambia waache mawazo hayo mabaya, huku akiendelea kulia, na Patrick anamwambia atulie tu, ila Vera hataki kutulia. Vera akapiga ukunga mkubwa sana, kumbe alikuwa anaota bana. Najua wengi mmemind kuona ni ndoto. Vera akaanza kumshukuru Mungu kwa kuwa yote yale ni ndoto tu na isiwe kweli. Akaanza kuomba Mungu amwepushie mbali. Mapema asubuhi, Vera yupo kwenye kioo anajipaka zake makeup na kubadilisha muonekano wake. Kwa wenye utashi mtakuwa mmemuelewa Vera kwa nini amechukua maamuzi haya. Nathan karudi nyumbani, anamuita Vera, anashangaa muonekano wake, akafurahi sana kuona mkewe kabadilika sana. Alifurahi sana na kumpatia maua yake mkewe na wakachoma zao ndani. Mapema asubuhi Vera anamwamsha Nathan na kumwambia breakfast ipo tayari, ila mchizi akasema anataka kula ndo ale tena. Na huo ndio unakuwa mwisho wa mzigo huu mkali wa kuitwa What I Ordered. Nikushukuru sana sana wewe uliyetazama kutoka mwanzo hadi mwisho. Usikose kesho muda na wakati kama huu.